Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika kipindi chako cha Uliza Ujibiwe. Na sasa tumesema ni sehemu yetu ya pili ambayo ni ya kupitia yale maswala yenu ili tuweze kuyapatia majibu. Tulianza leo hii na Mwalimu Mudathiri kutoka kule Kagera. Yanaulizia kwamba iwapo kwamba mtu ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini ikatokezea kwenye kipindi hichi cha Idi kuna utofauti. Kuna wengine wanasali siku moja, wengine wanasali siku ya pili. Je, huyu ambaye kwamba ni Ahlus Sunna wal Jamaa anaweza kuwasalisha hawa na akawasalisha wale? Hili ndilo ambalo analoliulizia Mwalimu Mudathir. Naomba tu Mwalimu Mudathir na watazamaji kwa ujumla, swala la Ahlus Sunna wal Jamaa ni pana zaidi kuliko ambao unapaswa kwamba tuelewe mipaka ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni nani Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu kuna kipindi hapa kidogo limekuwa kipindi hichi ambacho tuna vyama hivi, vyama vya kidawa. Mimi sioni tatizo watu kuwa na vyama vyao vya kidawa, lakini isifike mahala ambapo chama chake ambacho anakiona kwamba yeye kiko usahihi zaidi, hasa aone kwamba Uislamu safi anao yeye na alionao wenzake wote ni upotevu. Hapana, lazima tufike mahala tuelewe Ahlus Sunna msingi wake ni upi. Ahlus Sunna wal Jamaa ni ile imani na itikadi waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ridwanullahi alaihim, tabiina na tabi tabiina, nyama hizi zama hizi bora, waliokuwa na ufahamu huo ambao uliwafikiana na hao, basi hao ndio Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo swala tusije tukaanza kuonesha kwamba labda anayefunga kwa kufuata mwezi wa Tanzania labda ndio Ahlus Sunna wal Jamaa, au tukaona kwamba anayefunga kwa mwezi kuonekana mahala popote pale ndiye Ahlus Sunna wal Jamaa, na asiyefanya hivyo si Ahlus Sunna wal Jamaa. La, tusije tukaenda huko, kwa sababu rai hizi mbili ni rai zipo katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Rai ya kwamba mwezi ufunge sehemu yote utakapoonekana ni aghalabia Ahlus Sunna wal Jamaa wanaona hivyo, na kuna baadhi ya wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanaona kwamba mwezi uzingatie machomozo ya mwezi ndiyo ufuate. Huu ndio mtazamo, na mitazamo yote hii miwili ni mitazamo ambayo wanayo Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo tusije tukawatenganisha Ahlus Sunna wal Jamaa kwa kadhia. Nasema kuna masuala ambayo wakati mwingine watu kwenye, nasema kwamba ni wakati huu ambapo tuna vyama vya kidawa, sawa ni vyama tumeviita moja kwa moja ni vyama au taasisi za kidawa au hatukuziita. Inafika mahala ambapo kwamba bila shaka kwamba mtu mpaka anakuwa kwenye taasisi fulani anaona kwamba taasisi yake ndio imeshikamana vizuri zaidi na Uislamu. Lakini kuona kwamba taasisi yako imeshikamana vizuri zaidi na Uislamu haina maana kwamba asiyekuwa ndani ya taasisi yako tayari huyu ni mpotevu moja kwa moja. La, hapana. Hapana, tufike mahala tuelewe sasa misingi, tuelewe kwamba huyo anayehalifiana na wewe anahalifiana naye katika lipi? Katika lipi? Je, anapaswa kwamba kwa kuitwa hivyo kwamba tuseme kwamba huyo ni mubtada au bado yumo ndani ya Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini pengine kauli aliyoichukua ina udhaifu na kauli uliyoichukua ina nguvu zaidi. Hivi ni vitu ambavyo tunapaswa Mwalimu Mudathiri kuviangalia. Ama kuhusiana kwamba mtu kusalisha leo na alafu akaenda akasalisha kesho, iliyo bora ni kwamba aliyesalisha leo asisalishe kesho, isipokuwa itakapokuwa kwamba labda hakuna mwingine ambaye anaweza kusimamia lile siku moja hapo. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba anaona kwamba labda pamoja na hayo kwamba mimi labda naona kwamba Idi kauli ya kwamba mwezi unapoonekana popote pale ndio kauli yenye nguvu zaidi, ndio kauli yenye nguvu zaidi. Kwa hiyo mimi naifanyia kazi kauli hii. Lakini fika mahala ambapo kwamba wengine wanaona vinginevyo, lakini wakanihitaji kwamba njoo tusalishe. Kitu tutajiuliza kwamba ikiwa kwamba huyu ambaye yeye anaona kwamba fatwa hii Ndio fatwa ambayo yenye nguvu zaidi, na mwingine anaona kwamba fatwa hiyo nyingine ni fatwa ambayo yenye nguvu zaidi. Sasa inakuwaje kwamba hawa ambao wanasema fatwa hii ndio yenye nguvu zaidi wasiwe na mtu walau anaoweza kusimamia ibada zao? Itakuwa ni matatizo haya, inaonyesha matatizo. Almuhimu sana kwamba ikiwa kuna ulazima wa kufanya hivyo basi lifanyike hilo, lakini kwa kwamba hakuna ulazima basi abaki kwamba anayeswalisha leo aswalishe leo, na kesho yule ambaye anaona kwamba kesho ndio Idi aswalishe hiyo kesho ambayo ndio anaiona kwamba yeye kwake yeye ndio Idi kwa mujibu wa kauli aliyoichagua ya wanawachuoni kuhusiana na swala hilo. Hili ndicho cha kuzingatia, lakini nasisitiza tu kwamba tusije tukawatenganisha watu kati ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa sababu ya muandamo, kutofautiana katika mtazamo wa muandamo wa mwezi. Lakini zaidi ya hapo, nachokiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala afike mahala ambapo hawa viongozi, hawa mashekhe ambao wanaongoza mitazamo hii wafike mahala, wakae mahala pamoja, wajadiliane, wanakshiane kwa elimu, kwa kutaraji kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu watoke na kauli ambayo ibaki kwamba hiyo ndio kauli ya kuifanyia kazi katika taifa kama hivyo. Taifa moja, si vizuri kwa kweli kwamba kuwa watu hawa leo nyumba hii upande mmoja ni Idi, upande mmoja si Idi. Kwa kweli haipendezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuambia kwamba funga yenu ni ile siku ambayo kwamba mnaofunga, saumu yenu ni siku mnaofunga nyote, na Idi yenu ni ile siku mnayomaliza Idi nyote kwa pamoja. Ibakie tu watu ambao ni tunasema kwamba ni wale wamefikia daraja pengine ya ijtihad au aina fulani ya ijtihadi ya kurajihisha, basi huyu atabakia na kuitumia kuifanyia kazi kama yeye binafsi, lakini ndani ya nchi ifike mahala ambapo nchi hizo ziwe na kauli moja ambayo wanaichagua wanawachuoni. Wanawachuoni, mimi naomba kabisa kwamba katika nchi zetu ambazo wanawachuoni ambao wanazingatiwa ni wanawachuoni wakae mahala pamoja, waache masuala ya utaasisi, waache masuala ya utaasisi, wakae mahala pamoja, wayaangalie masuala mbalimbali kwa mtazamo wa kisheria, halafu watoke na kauli moja kwamba hii ndio kauli ambayo tutaifanyia kazi, na watabakia wale watu ambao kwamba wamefika daraja kwamba ni mujtahidina au ni watu ambao wana uwezo wa kurajihi. Anaweza akawa na ijtihada yake, lakini akaifanyia kazi kama yeye, na ikabaki kwamba katika nchi Idi ni moja, na ikabakia kwamba katika nchi funga inaanza kwa pamoja. Hili ndilo ambalo naona kwamba ni bora zaidi watu wafike mahala wafikie huko. Makame kutoka Zanzibar anaulizia kuhusiana na kwamba swala la kufunga siku 10 hizi za mwanzo wa mfungo tatu. Kuna watu wanasema inasuniwa kufunga, kuna watu wanasema kwamba haikuthibiti kufunga. Ndugu Makame, swala la kufunga katika siku hizi wala halihitaji kwamba swala la kuthibiti au kutokuthibiti. Naam, kuna kauli kama mbili hizi za wanachuoni ambao wanazungumzia hadithi inayozungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunga katika siku hizi. Hichi ndicho ambacho wanazungumzia. Kuna riwaya ambayo inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunga, kuna riwaya ambayo inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakufunga. Hizi riwaya ni riwaya mbili ambazo ziko. Sasa kurajihisha hapo wanawachuoni ni juu yao ya wanawachuoni kwamba yuko ambaye anarejesha hii na yuko ambaye anarejesha kauli hii au riwaya hii kwa namna ambavyo anavyoiona. Lakini tukiacha hizo riwaya, tukiziacha pembeni, sawa riwaya hiyo ituthibitishe, tuirajihishe ipi, lakini msingi wa funga ni matendo mema, matendo mema. Kwa hiyo hata kama hizo riwaya zisingekuwa zinazungumzia kabisa swala la kufunga, funga ni miongoni mwa matendo mema, na huu ndio utaratibu waliokuwa nao tokea salafu ridwanullahi alaihim, baadhi wakijipinda katika kufunga katika siku hizi zote 9. Siku ya 10 ni Idi, haifungwi. Lakini mtu ambaye anafika mahala anakuambia kwamba haifai kufunga ndani ya siku hizi, huyu ni mvivu wa ibada.
Huyo ni mvivu wa ibada na wala hana mahusiano na kadhia hizo za riwaya. Huyo ni mvivu wa ibada. Sasa bahati mbaya sasa uvivu wake anataka na watu wengine wavivuke kama alivyovivuka yeye. Mfano, mimi binafsi sikufunga siku zote 9, lakini ambaye ana uwezo na ana hima ya juu afunge siku zote 9, afunge siku zote 9 iwapo kwamba ataweza, kwa sababu funga ni katika matendo mema. Hata kama hizo hadithi hazikuja kabisa, basi ilibaki kwamba funga ni katika matendo mema ambayo matendo mema hupendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya kuliko wakati mwingine wowote. Isa kutoka Muleba huyu vile vile anaulizia kwamba mtu ambaye kwamba hajakaa sawa katika sunna anapokualika katika shughuli yake, je, unafaa kwenda? Na akatupigia mfano, kwa mfano labda mtu anapiga madufu yale ya nini ya muziki, madufu yale ya muziki. Tuelewa kwamba kama tulivyozungumza siku zote swala hili la kadhia ya madufu ambayo kwamba yanakubalika, madufu ambayo takriban yanakubalika na wanawachuoni wote, ni madufu ambayo yanapigwa na wanawake, tena hayaambatani na kitu kingine chochote. Madufu yale ambayo yana ngozi upande mmoja na hayaambatanishi na kitu chochote, haya kwa wanawake ni takriban wanawachuoni wote wanayakubali. Inabakia sasa aina nyingine za madufu kwa njia nyingine zote hizi ni maeneo ambayo kwamba yana ikhtilafu kubwa kubwa ndani yake. Yule ambaye anaona kwamba haya masuala ambayo kinatendeka huko, dufu linalopigwa huko ni dufu ambalo kwamba ni munkar, ni munkar, kama ambavyo yapo madufu na hapa nazungumza kwa kuna madufu ambayo leo hii yapo ambayo kwamba hakuna hata mwanachuoni mmoja angekuwepo asingekubaliana nayo. Haya madufu ambayo yanafanyika yana watu wanacheza, wanademka kama wanavyodemka watu wa muziki, wanafanya mambo ya ajabu kabisa kwenye madufu haya. Na haya madufu ya leo haya ambayo hata ndugu yangu Sheikh wa mkoa aliyapigia kelele sana, haya aliyapigia kelele sana Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Tanzania. Haya madufu ya namna hii wanawachuoni wote wanayakataa. Kwa hiyo ikiwa ni madufu kama haya, kweli wewe kama anakualika mtu katika madufu ya namna kama hiyo, basi usiende, isipokuwa iwapo kwamba utakuwa na uwezo, utakapokwenda utayakataza. Utaweza kupata fursa ya kusimama na kuyakataza kwamba jamaa, hili mnalolifanya ni jambo ambalo kwamba ni munkar, jambo hili ni munkar. Ikifikia hatua hilo, basi utaenda kwa lengo hilo na kwenda, lakini lengo lako ni kukataza huo munkari ambao utakuwa upo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kwamba yule ambaye ataona munkari basi auondoshe. Hilo ndilo ambalo tunaweza kukujibu ndugu yetu Isa. Anaulizia kuhusiana vile vile kwamba kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika mambo ambayo ni ya kusaidiana. Je, inafaa Muislamu kujiunga katika vikundi vya namna hiyo? Iwapo kwamba yale ambayo yanakusudiwa kusaidiana ni mambo ambayo yanakubalika kisheria, sawa, ni mambo ambayo ni mubaha katika sheria ya Kiislamu. Ikiwa ni hivyo, basi hakuna tatizo kushiriki katika ushirikiano wa namna hiyo, lakini tuziwe na makini kwamba isije ikatumika ushirika huo kufanya mambo ambayo ni haramu. Kwa mfano, watu wanasaidiana katika baadhi ya vitu, katika baadhi masala ya kilimo na mfano wake namna hiyo, shughuli kama hizo, au watu wanasaidiana kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiunga na wasiokuwa Waislamu kuwa na kikundi cha kuwasaidia watu wanaodhulumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokuwa katika Uislamu akasema kwamba lao nikiitwa kwenye jumuiko la namna kama hii basi nitashiriki vile vile. Sasa maeneo kama haya hakuna tatizo kushiriki wewe Muislamu kushirikiana na asiyekuwa Muislamu, lakini usije ukaingia katika eneo ambalo mwisho wake litapelekea kwamba wewe uwe unashirikiana nao katika kufanikisha mambo ambayo hayakubaliki kisheria. Yahya Hassan Mohamed kutoka Mombasa anaulizia kwamba mwanamke ambaye hana maharim, je, Je, ni atakuwaje huyu kutekeleza ibada yake ya hija? Na mwanamke masafa ambayo mwanamke hatakikani kusafiri masafa ya safari yanayozingatiwa, isipokuwa awe na maharim au awe pamoja na mume wake, awe na maharimu wake au awe karibu na awe pamoja na mume wake. Hili ndilo linalotakikana. Sasa ibada kama hiyo ikifika mahala ambapo kwamba hakuna maharim, basi inafika mahala ambapo tunaweza kusema kwamba uwajibu yeye haumwajibiki, isipokuwa katika kauli miongoni mwa kauli za wanawachuoni ambao wanaona kwamba iwapo kwamba kutakuwa kuna rifqa salima, kuna kikundi ambacho kinawashirikisha wanawake na kinatarajiwa kwamba hicho kikundi kiko salama katika safari yao, basi ataambatana nao hao ili aweze kufika kuweza kutekeleza ibada hiyo ya hija. Kwa hiyo iwapo kwamba atakuwa hakuna maharimu kabisa, basi aungane na akina mama ambao katika hali ambapo kwa kiasi kubwa leo hii usafiri umekuwa na uwepesi upesi fulani, basi ashirikiane nao hao akina mama kwa pamoja aende kuhiji kutekeleza ibada hiyo ya hija. Anaulizia vile vile kwamba je, inafaa kumpika samaki kabla ya kuwa hajakamilisha kufa? Tunasema kwamba iwapo kwamba huyu samaki atarajiwa kufa kabisa, kilicho bora kabisa ni kuhakikisha kwamba haingizwi katika maji moto au haingizwi katika moto mpaka awe ameshakata roho, asiingizwe akiwa katika hali ya namna hiyo. Iwapo kwamba sasa labda kuna uzito fulani wa kufikia hilo, basi kuna udharura hapo ambao kwamba utajitokeza, inaweza akapikwa katika hali hizo hizo, lakini asli ni kwamba asiingizwe katika moto mpaka awe ameshakata roho, tunasema ameshakufa, hapo ndio aingizwe katika moto au katika maji moto. Lakini ikiwa sasa hakuna njia nyingine isipokuwa tumuingize akiwa katika hali ya uhai, basi hiyo itakuwa sasa ni dharura ambayo itatupa sisi wasa wa kuweza kulifanya hilo ili kufanikisha kumla samaki huyo. Shabani Musa kutoka Tanga, nisema kwamba kuna shekhe wangu mmoja anaitwa Shabani Musa, Allah amuhifadhi. Anauliza Shabani Musa huyu kwamba wanawake ambao je, mwanamume kufanya jambo ambalo linafanywa na mwanamke ni haramu? Anauliza hivi Shabani Musa kwamba mwanamume kufanya jambo ambalo linalofanywa na mwanamke ni haramu. Tunakujibu Shabani Musa ni kwamba haya mambo yanatofautiana, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo wanatakikana kuyafanya, wanalazimika kuyafanya wanaume na wanawake, na kuna mambo ambayo wanaweza kuyafanya wanaume na wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahali akasema kwamba wanawake ni kama wanaume, wanawake ni kama wanaume, wanafanana na wanaume. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwamba yanawahusu wanawake na yanahusu wanaume, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo haya huwa yanahusu wanaume na kuna baadhi ya mambo ambayo haya ni hasa kwa wanawake. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo kwamba haya mambo kwamba haya ni wanaume na haya ni wanawake, kwa mfano kuna mavazi ambayo yanafahamika kwamba mavazi haya ni ya wanawake, kwa hiyo mwanamume kuyavaa mavazi hayo ni haramu. Hivyo hivyo kuna mavazi ambayo yanafahamika kwamba ni mavazi ya wanaume, mwanamke kuyavaa ni haramu. Kwa mfano sasa kofia hii, tunaiona kofia hii inafahamika kwamba kofia hii havai isipokuwa mwanamume. Ikitokea mwanamke akasema kwamba avae kofia hizi, hii tunasema kwamba alichokifanya ni haramu, kwa sababu anajifananisha na mwanamume huyu mwanamke. Kwa hiyo yako baadhi ya mambo ambayo yaliyokuwa ni hasa kwa mwanamume, basi hafai kuyafanya mwanamke, na yako ambayo ni hasa kwa mwanamume, hayo hafai kuyafanya mwanamke. Kwa hiyo kunategemea ni jambo gani ambalo tunalolizungumza. Ismaili kutoka Kagera anasema kwamba inapotokea kwamba waumini wa sehemu fulani wakamkataa imamu na lakini hawana imamu mwingine, je, yeye aungane na hao waumini ambao wanamkataa imamu hali ya kuwa hawana imamu mwingine?
Na hapa nijaribu kumuuliza sana Ismail kwa sababu kikawaida mara nyingi sana hutokea haya matatizo kwamba watu wanamkataa imamu, lakini kwa sababu kuna imamu mwingine wanataka ashikilie madaraka imamu huyo. Lakini ikifika mahala ambapo kwamba wanamkataa imamu lakini hawana imamu mwingine, itakuwa ni jambo la ajabu. Maana yake nini baada ya hapo kwamba watu wabaki katika majumba yao wasiswali jamaa? Hili itakuwa ni tatizo. Kuna tatizo zaidi ya hili ambalo tunalozungumza. Isipokuwa tunazungumza tu kwamba imamu anatakikana kwamba aishi na waumini wake, aishi na waumini wake kwa uzuri kiasi ambacho kwamba pale anapokuwa anawasalisha hawa waumini wake, basi wanasali hali ya kuwa na bashasha na furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuelezea vibaya imamu ambaye anasalisha watu hali ya kuwa huku watu wanamzungumza vibaya. Kwa hiyo hilo tuchukue tahadhari, lakini haifai kuwaunga mkono watu ambao wanakwenda katika hatua ambayo ni ya kuyafanya wabatilishe swala ya jamaa na badala yake kila mtu ajisalie nyumbani kwake. Hili jambo halifai kuliunga mkono kwa hali yoyote ile. Abu kutoka Zanzibar anaulizia sana kwamba ni ipi sahihi zaidi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafunga siku ambayo watu wanasimama Arafa, na kuna wengine wanafunga siku ambayo ni siku wale walioko hija wako katika Idi. Ni ipi ambayo iliyokuwa ni sahihi katika siku hizi mbili? Ndugu yangu Abu na watazamaji kwa ujumla, swala la kuanza kwa mwezi ni swala ambalo lina ikhtilafu tokea zama na zama. Na tukumbuke kwamba huko nyuma ilikuwa mawasiliano ni madogo, yanakwenda katika hatua ndogo tu. Kwa hiyo watu kupashana habari ilikuwa ni kwa kiwango kidogo, haiwezi kuenea maeneo makubwa. Zama tulizokuwa nazo taarifa, tendo linafanyika hapa na aliyeko mwisho wa ulimwengu analiona. Sasa katika hali ya namna kama hii hasa hapa ndipo ambapo kumekuja zaidi kuzusha changamoto juu ya swala. Na ikhtilafu hii ipo tokea zamani, hata kipindi hicho mawasiliano hayajakuwa dhaifu. Lakini hizi kauli zipo za wanawachuoni. Angalia wanawachuoni kipindi hicho wanazungumza kwamba mwezi ukionekana magharibi wa mashariki analazimika kufunga. Wanazungumza wakati huo nilikuwa haiwezekani watu wa namna hiyo, lakini bado wanachuoni wakazungumza, na wako ambao waliona kwamba watu wafunge katika mwezi katika eneo ambalo machimbuko yao ya mwezi yanafanana. Wanawachuoni wakaenda katika kauli hizi, na wote hawa tunasisitiza waliosema hivi ni wanawachuoni wanaozingatiwa, ni wanawachuoni wanaozingatiwa, na ni wanawachuoni ambao ni viongozi wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo hili vile vile lisije likaekwa kwamba ni msingi wa kuwagawanya watu kwamba hawa ni Ahlu Sunna na wale si Ahlu Sunna. Hilo vile vile lizingatiwe. Isipokuwa katika wakati huu ambapo tunapokuwa na uwepesi huu wa mawasiliano, kwa kweli binafsi naheshimu kauli zote za wanawachuoni, lakini binafsi naona kwamba ni wakati ambapo inafaa watu tuwe na mwezi mmoja ulimwengu mzima, na tuwe na Arafa moja ulimwengu mzima, na tuwe na Idi moja ulimwengu mzima. Katika wakati kama huu tuna upeo wangu unaona kwamba katika hatuna sababu ya msingi kabisa ya kuweza kuwagawanya watu kwa sababu hizo nyingine, kwa sababu tu ya akwali katika kauli za wanawachuoni au misukumo nyingine yoyote. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwenye Yawm Arafa na tuweze tuwafikishe kufaidika nayo, na atufikishe katika Idi na tuweze kufaidika nayo, na atupe umri wenye kheri na baraka. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hapa tutakuwa tumefikia mwisho, muda wetu umemalizika. Alhamdulillahi rabbil alamin.